Hamjambo ndugu na marafiki, na wasalimu nyote katika jina lipitalo majina zote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Natumaini nyote muko wazima mahali mnapatikana. Napenda kuwatolea shukrani nyinyi wote ambao mnafuata mafundisho haya, sababu Mungu anaendelea kutubariki kupitia mafundisho haya na tunawaletea yale ambao makanisa hawapendi kuyafundisha kwa leo. Tunapenda kugusia mambo ya msingi ambayo imepotea ndani ya makanisa. Basi tutaanza na kitabu ya Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari wake wa 9. Nasema, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Amina. Hii andiko inatuonyesha kwamba kuna mambo ambayo Bwana wetu Mungu ameyaweka kuwa ni siri, ameyaficha kwa macho ya mwanadamu ili tusiyatambue. Sasa lengo langu mimi siyo kutafuta kuwafunulia yale ambayo Bwana Mungu ameyaficha kuwa siri kwa macho ya wanadamu, lakini mimi nataka kuwaletea yale machache ambao ametufunulia sisi watoto wadogo. Sababu tukisoma katika kitabu ya Mathayo sura yake ya 11 mstari wake wa 25, maandiko yanasema, wakati huyo Yesu alisema, ninakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa umewaficha mambo haya wenye haki, wenye hekima na wenye elimu, na ukawafunulia watoto wachanga. Sasa tunaona kuna mambo mengi ambayo Bwana wetu Mungu ameyaficha kwa macho ya watu ambao wanakuwa wanaonekana kama kwamba ni wenye hekima na wenye elimu, lakini ametufunulia sisi watoto wachanga ili tuyafundishe na kuyatangaza makuu yake. Sasa katika somo letu ambalo tulikuwa tunazungumza kuhusu dhambi ni matendo, ni mapenzi ya Mungu, tulifunua maandiko fulani ambayo ilikuwa ni ya msingi na ambayo ilikuwa inaonyesha vile tulivyosema dhambi ni mapenzi ya Mungu. Tulianza na Warumi sura yake ya 11 mstari wake wa 32 ambayo inasema, maana Mungu amewafunga wote pamoja katika kuasi ili awarehemu wote. Hiyo ilikuwa ni aya ya kwanza ambayo tulijifunza na tukaona kwamba kwa uhakika vile maandiko yanavyosema ni Bwana Mungu ndiye aliwafunga wote, wanadamu wote pamoja katika kuasi ili awarehemu. Na tunapoongelea kuasi tunaona kufanya dhambi. Sasa tuko na sheria ya kusema kwamba dhambi ni mapenzi ya Mungu. Kama haujawahi kusikia mambo kama hayo, basi karibu tena kwa somo letu la leo. Mungu aliwafanya wanadamu wote katika kutokutii, na hiyo si kwa mapenzi ya mwanadamu. Sio mwanadamu ambaye amejifunga mwenyewe ndani ya kutokutii, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Na hapo tukasoma katika kitabu ya Warumi sura yake ya 8 mstari wa 20 ambayo inasema, kwa maana uumbaji ulitiishwa chini ya ubadhili, si kwa mapenzi yake mwenyewe, bali kwa mapenzi ya yeye aliyeitiisha kwa matumaini. Tunaona yale ni maandiko, na sisi kama Wakristo tunasema amena. Sasa napenda niseme, kulingana na hizi andiko inatupeleka kwenye swali la msingi. Sababu tunaposoma kwamba ni Mungu ndiye aliwafunga wanadamu wote katika kutokutii, hii inamaanisha kwamba Mungu alitaka tangu bustani ya Edeni mwanadamu awe mwenye dhambi. Na ilikuwa kwa nini? Kwa sababu ya kutimiza kusudi lake. Sasa swali ambalo linakuja hapo, kama Mungu alifanya hivyo kwa kutimiza kusudi lake, kwa nini aliwahukumu Adamu na Hawa? Hiyo it's a very good question. Mimi nakuwa nikifundisha watu na mimi nakuwa pia najiuliza maswali zingine, na ninaweka maswali haya ili na wewe uweze ukaelewa yale ambayo tutajifunza siku ya leo. Na mbele nijibu swali hilo, mimi napenda kusema wakati sisi tunajiita kwamba ni Wakristo, jambo la kwanza inabidi tumfahamu ama tumuelewe ule Mungu ambaye sisi tunamwabudu. Tusiende tu blindfolders, boxers. Tusiende tu kwa upofu. Tunaenda tu makanisani, tunaimba, tunashangilia, tunaomba, lakini hatujatambua wala hatujaelewa character za huyu Mungu ambaye tuko tunamwabudu zinakaa vipi. Na kwa hiyo mimi napenda kuweka ama kuleta hii andiko katika kitabu ya Danieli sura yake ya 4 mstari wake wa 35, inasema watu wote wa dunia wanahesabiwa kuwa si kitu mbele ya Mungu. Yeye hufanya apendavyo katika jeshi la mbinguni na kwa watu wa dunia, wala hakuna awezaye kumzuia mkono wake au kumwambia umefanya nini. Hii ni andiko ambayo inakuwa inanionyesha kwamba kuna viumbe ambao tunapatikana hapa chini ya dunia, pia kuna jeshi la mbinguni. Na kwa kuongea kuhusu jeshi la mbinguni, hapo tunaona kuna shetani, kuna mapepo, kuna jua, kuna mwezi, kuna nyota na kuna malaika wengine wabaya wabaya na vitu vingine vyote. Hata kama tunaweza tukatumia pia mfano wa hurricane, ama tunaweza tukasema pia na natural disaster, nayo pia inapatikana katika jeshi la mbinguni. Mungu anatumia yale ambayo yanaonekana kuwa mabaya kwa kutimiza kusudi lake. Mara nyingi tunakuwa tukiomba Bwana wa majeshi, tukiimba Bwana wa majeshi, lakini hatujaelewa hilo jeshi linamaanisha nini. Jeshi la mbinguni ni vifaa vyote ambayo Mungu anatumia kwa kutimiza kusudi lake. Sasa haijalishi kama ni malaika wazuri, ama haijalishi kama ni shetani, haijalishi kama ni mvua, haijalishi kama ni jua, kila kitu yoyote ambayo Mungu anatumia kwa kuimarisha kusudi lake inaonekana kuwa hiyo ni jeshi la Mungu. Sababu Mungu wetu yuko juu ya kila kitu. Hakuna mtu wala kiumbe wala ibilisi anayeweza kuzuia mapenzi yake au kumuuliza kitu chochote, sababu ibilisi ni mtumishi wa Mungu. Pengine ulikuwa bado haujasikia haya. Ibilisi Ni mtumishi wa Mungu. Mungu amemuumba ili ya kutimiza kazi zake. Na napenda niwajulishe hivi ndugu zangu, ile kitu ambayo sisi tunayoita ni hasira ama ni hukumu ya Mungu si jibu la ghafla la kushangaa kwa yale ambayo wazazi wetu walitenda. Ilikuwa ni utekelezaji wa kusudi lake Mungu wetu. Na tutasoma katika kitabu ya Mwanzo sura yake ya 3 mstari wake wa 22. Kisha Bwana Mungu akasema, sasa mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Sharti asiruhusiwe kunyoosha mkono wake na kuchukua pia kutoka mti wa uzima akala, naye akaishi milele. Sasa tunaona hii inathibitisha kwamba mpango wa Mungu ulikuwa umetimizwa. Kwa sababu kama Mungu alikuwa na uwezo wa kumzuia Adamu na Hawa wasiguse mti wa uzima, ina maana mpango wake haukuwa mwanadamu aishi milele. Na ninaomba tutazame lugha anayoitumia Bwana Mungu. Anasema tumzuie asije sasa akanyoosha mkono wake. Hiyo inatuonesha kwamba mara ya kwanza aliruhusiwa kugusa. Mungu alitumia dhambi na matokeo yake ili kufunua uumbaji kwamba ndani yake Mungu kuna nguvu ya kuponya. Alifanya hivyo ili ya kutufunulia kwamba ndani yake Mungu kuna nguvu ya kuokoa, kuna nguvu ya kufungua waliofungwa, kuna nguvu ya kufufua wafu, kuna nguvu ya kuhukumu, pia kuna nguvu ya kuhesabiwa haki, na kuna nguvu pia ya kuua. Kwa hiyo mimi napenda tufikirie pamoja. Napenda mimi na wewe tufikirie pamoja. Sababu kama msalaba ambao Yesu aliyesulubiwa juu yake uliandaliwa kabla dunia haijaumbwa. Je, wakati Adamu na Eva walifanya dhambi, Mungu alishtuka? Jibu ni hapana. Sababu msalaba wa Yesu Mungu alikuwa ameutayarisha kabla hata ya dunia haujaumbwa. Sasa mimi nasema kuingilia kwa msalaba si matokeo ya tendo la dhambi, lakini kuingiliwa kwa msalaba, ama naweza pia nikasema bali tendo la dhambi ndilo lililotokana na uumbaji na maandalizi ya msalaba. Sinawaza tunaelewana vizuri. Nataka nirudilie hiyo tena. Nasema hivi, kuingiliwa kwa msalaba si matokeo ya tendo la dhambi, bali tendo la dhambi ndilo lililotokana na uumbaji na maandalizi ya msalaba. Kwa maneno mengine, Mungu Alihitaji msalaba kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo lazima kuwe na dhambi ili msalaba huo uwe na maana. Sasa hivyo dhambi ni mapenzi ya Mungu na ni sehemu ya mpangilio wake. Na tukisoma katika waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya kwanza mstari wa 18 mpaka 20, lakini sitasoma yote sababu anasema Kristo ambaye alijulikana tangu kuwekwa misingi ya dunia, lakini alidhihirishwa katika nyakati za mwisho kwa ajili yetu. Tangu kuwekwa misingi ya dunia, Kristo alikuwa ameshatayarishwa ili ya kufia juu ya dhambi. Sasa msalaba uliandaliwa kabla ya ulimwengu, sababu watu wengi hufikiria kwamba Yesu alikuja kufa kama ilikuwa vile ni plan B baada ya Adamu na Hawa kufanya dhambi, lakini maandiko hayakubaliane na yale. Kwa nini? Tukisoma katika Mithali sura yake ya 16 mstari wa 4 nasema, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake mwenyewe, hata waovu kwa ajili ya siku ya ubaya. Mungu alikuwa ametayarisha hata shetani kwa ajili ya siku ya ubaya. Mungu wetu hutumia giza ili ya kudhihirisha utukufu wake. Sasa napenda nijibu lile swali ambalo tumeuliza hapo mwanzo. Ikiwa Mungu alitaka dhambi iwe ndani ya dunia, kwa nini aliwahukumu Adamu na Hawa? Hilo ndio swali ambalo tunataka kujibu ili uelewe maandiko vile yanapatikana ndani ya Biblia. Hiyo kitu ambao sisi tunaita kwamba ni hasira ama ni hukumu ya Mungu, hiyo ni njia tu alizotumia Mungu ili aoneshe nguvu zake, ili aoneshe utukufu wake na tabia zake. Mungu aliruhusu uovu na kuleta hukumu ili kuonesha kwamba ndani yake Mungu kuna nguvu ya kuponya, kuna nguvu ya kuokoa, kuna nguvu ya kufufua, kuna nguvu ya kuhukumu na kuna nguvu pia ya kuua. Ndiyo kwa maana akasema katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati sura yake ya 32 mstari wa 39, fahamu sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Naua mimi, nauisha mimi, nimejeruhi tena naponya, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Kwa nini Mungu anasema hivyo? Kwa sababu Mungu alikuwa na mpango wa kumfufua mwanadamu. Ndio kwa maana Yesu alisema mimi ni ufufuo. Sasa kama wewe ni ufufuo, utaweza kufufua mtu wakati hakuna mtu ambaye amekufa? Hapana, ilibidi kuwe na mauti, ilibidi kuwe na magonjwa ili watu wakufe na ili Bwana alete sasa hiyo ufufuo. Sababu kifo hakingeingia pasipokuwa na dhambi. Ilibidi kupitia dhambi mwanadamu aanguke, mwanadamu awe ndani ya shida, ili Mungu aoneshe njia na nguvu zake. Ndio kwa maana mimi napenda tuwe tuna tafakari wakati tunasoma Biblia. Sababu napenda uwaze pamoja na mimi. Jiweke kwa fasi hii tuwaze pamoja. Kama hatujawahi kuumwa, je, tunaweza kuthamini uponyaji? Jibu ni hapana. Kama hatujawahi kufa, Hatuwezi kuelewa thamani ya ufufuo. Kama hatujawahi kuugua, hatuwezi kuelewa thamani ya kuwa na afya. Sasa Mungu ambaye kwa makusudi yake iko na hiyo nguvu ya kuponya, ilibidi aruhusu tatizo liwepo kwanza ili aweze kudiririsha suluhisho. Na ndio kwa maana unakuta wanadamu wengi kama hatujapitia shida hatupate nafasi ya kumshukuru Mungu. Kama hatujapitia shida fulani hatupate na namna ya kumshukuru Mungu. Unakuta wakati mambo yote yanaenda sawa, una pesa, una mke, una gari, una kazi, unakuwa unaenda kwa kulala, unaenda lala bila hata kuomba. Hapo sasa Mungu anaenda huko kwa village yenu, anamwambia huyo mzee, huyo mchawi, wewe ndio mkimbize huyo mtoto kwa ndoto. Atakuja huyo mzee mkali kabisa, na ni Mungu anamtuma, anakukimbiza, unasikia kama anataka kushika hivi, unaamka. Alafu jambo la kwanza linakuja kwa kichwa yako, oh Mungu asante, umeniamsha. Nilikuwa nawaza yale ni mambo ya kweli, kumbe ilikuwa ni ndoto. Hapo unakumbuka kwamba kuna Mungu ambaye anakutoa katika shida. Kama hatujapitia hayo, hatuwezi kutambua Mungu. Wanadamu vile tumeumbwa, kama haupate shida leo, wengi wetu hamtamuomba Mungu. Ndio kwa maana Mungu ameumba hiyo vitu vyote vibaya ili ya kuonesha utukufu wake. Ukisoma katika kitabu ya Isaya sura yake ya 45 sura yake ya 7 mstari wa 7 samani, inasema ninaumba nuru na kuumba giza, nafanya amani na kuumba uovu. Mimi Bwana nafanya mambo haya yote. Ni Mungu ndiye anayefanya mambo haya yote. Anaumba nuru, anaumba giza, anaumba amani na anaumba pia uovu. Kisha anasema mimi Bwana nafanya mambo haya yote. Mimi siko hapa ili ya kutafuta kuleta mafundisho ambayo iko popular kwa mtandao, hapana. Mimi nataka kuletea yale ambayo hata ukichukua swali ambalo mimi nimeuliza hapo kwa hiyo Warumi sura yake ya 11 mstari wa 32, uchukue hiyo swali uende kumuuliza mtumishi wako kanisani. Je, Mungu amefunga wanadamu wote katika dhambi kwa nini? Usikie jibu atakupatia, alafu ulinganishe na yale ambayo unajifunza hapa, utaelewa kwamba kuna hekima fulani ambayo imefichwa kwa wale wenye elimu, lakini Mungu ametufunulia sisi watoto wadogo. Ndio kwa maana nasema tunafundisha yale ambayo ni ya kweli, na hakuna kitu ambacho tutakwambia yasiyopatikana ndani ya maandiko. Mimi sikufundishe emotion zangu wala conviction zangu, lakini nakuletea neno la Mungu. Wakati utakutanana na maneno kama haya, hautakuwa na hiyo nguvu ya kutafuta kusema kwa nini Mungu alifanya hivi. Hapana, utakuwa umeelewa ni sababu alitaka kuonesha nguvu zake. Tunasoma pia Amosi sura yake ya 3 mstari wa 6. Yesu Mungu wetu anajitapa, anasema likitokea janga likitokea mjini, je, si Bwana ndiye aliyelisababisha? Hiyo mambo yote ambayo tunakuwa tunapitia, mema na mabaya, yote yanatoka kwa Mungu. Ndio kwa maana tusiwe tunakimbizana na shetani, tunamkemea, tunataka kumupiga mipanga na masilaha mbalimbali. Hapana, tujinyenyekeze mbele ya Mungu na tumwambie ni nini unataka kunifundisha. Kama hii ni mapenzi yako, basi na yatimize. Kama sio mapenzi yako, uniondolee haya. Ndiyo maombi ya kweli hiyo. Shida ni kwamba dini imetufunga sana Wakristo. Dini Dini ndiyo tatizo letu, sababu dini imetufundisha kwamba kila kitu kibaya kinatoka kwa shetani. Hiyo sio maandiko matakatifu. Mema na mabaya yanatoka katika kinywa cha aliye juu sana ambaye ni Mungu. Mema na mabaya yanatoka katika kinywa chake. Tukisoma katika kitabu ya Maombolezo sura yake ya 3 mstari wa 37 mpaka 38 tunasema, ni nani asemaye neno nalo likafanyika, ikiwa Bwana hakuliagiza? Je, katika kinywa chake aliye juu hayatoki maovu na mabaya? Naelewa, maovu na mabaya yametoka kwake Bwana wetu Mungu. Muabudu yule ambao mnajua. Mimi nataka kuwafundisha neno la kweli, na watumishi wengi hawagusii mambo kama haya sababu hawana maelezo, hawajui watafundisha vipi. Tusome katika kitabu ya Kutoka sura yake ya 4 mstari wake wa 11 ili tuelewe kwa nini, sababu hapa sasa ni Mungu alikuwa anataka kutuelewesha ni nini, kwa nini amefanya mambo haya. Tunasoma, Bwana akamwambia Musa, ni nani aliyemfanya mtu awe na kinywa? Ni nani amfanyaye mtu kuwa kiziwi au bubu? Au ni nani amfanyaye mtu kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Haleluya! Ukielewa mambo kama haya, utamshukuru Mungu kwa kuona kwamba amekufanya wewe uwe na macho, unasikia, unatembea, una mikono. Hiyo ni upendo wa Mungu ambao unaonekana kwako wewe. Na wale ambao wamepatikana ndani ya shida kama hizo, hawaoni wala hawasikii wala hawatembei, ni kwa sababu kuna siku ambao Mungu ameandaa ili siku hiyo wakati wataona, wakati watapewa miguu, wakati watapata kusikia, waweze wakamsifu na kumwabudu Bwana wetu Mungu. Ndio kwa maana katika kitabu ya Yohana sura yake ya 9 mstari wa 1 mpaka wa 5 tunaona, acha nisome. Yesu alipokuwa akipita, alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza, Rabi, ni nani aliyetenda dhambi, mtu huyu ama wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, wala huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali ilitendeka hivi ili kazi ya Mungu zidhihirishwe ndani yake. Ili mradi ni mchana, imetupasa kuficha kazi zake yeye aliyenituma. Sasa tunaona kwamba Bwana wetu alisema sio dhambi ambayo imesababisha mtu huyo azaliwe kipofu. Hapana. Ilifanya hivyo ili kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Na hayo ndiyo mafundisho ambayo niko na kufundisha kwamba yale yote ambayo tumeona kwamba Mungu anasema ninaua, ninaleta maovu, ninafanya hivi, ni kusudi alete mazuri. Analeta giza, baadaye analeta mwanga. Na ndio kwa maana mimi nasema yote ambayo tunapitia ndani ya maisha yetu ni mapenzi ya Mungu. Lakini kuna jambo fulani ambao Mungu anasema usilale na kasirani ili usimpatie shetani nafasi. Inaonesha kuna part kidogo ambayo mwanadamu anaweza akampatia shetani nafasi. Sasa Mungu amepatia shetani sehemu fulani ya kuweza kumtawala mwanadamu kama mwanadamu anamfungulia hiyo mlango, na Mungu anamwambia wende ukafanye haya.
Yote ni Mungu anayatenda. Na ndio kwa maana ukitizama hata mababu wetu walielewa yale ambayo mimi nakufundisha siku ya leo. Ukianza na Yakobo, wakati Raheli alimlilia akamwambia, unipatie mtoto, kama sivyo mimi nitajiua. Yakobo ambaye alielewa njia za Mungu akasema, mimi sio Mungu ili mimi nikupatie mtoto, umulilie Mungu, sababu alielewa ni Mungu ndiye analeta utasa. Na hizo habari sio Yakobo tu, hata Sara ni Mungu ndiyo amefunga. Sasa wewe ambaye uko na shida ya kupata mtoto leo, usitafute kupigana na mapepo, kutafuta kwenda kwa waganga, hapana. Mulilie Mungu na umuoneshe shida yako, na yeye atakufungua. Wewe ambaye uko na shida fulani fulani, sio kutafuta kushinda usiku na mchana uko ndani ya maombi, uko napigana na mapepo ndio italeta hiyo, hapana. Mwambie Mungu, wewe ambaye unaruhusu mema na mabaya kuwa ndani ya maisha yangu, uniepushe na haya majaribu. Mungu ameruhusu haya yote ili ya kutimiza kusudi lake. Tutasoma katika kitabu ya Warumi sura yake ya 9. Takuwa na rukaruka mstari wa kwanza au sura ya kwanza ya 11 kwenda ya 13, 16 mpaka 18. Nasema ili kusudi la Mungu katika kuchagua lisimame, si kwa matendo bali kwa yeye aitaye. Yakobo nilimpenda, bali Esau nilimchukia. Mungu amefanya haya yote kwa mapenzi yake. Basi si kwa yule atakaye, wala si kwa yule apiganaye bidii, bali ni kwa Mungu anaye rehemu. Hivyo basi Mungu humrehemu amtakaye na humfanya mgumu moyo amtakaye. Unaona, wakati Yakobo na Esau walikuwa ndani ya tumbo ya mama yao Rebeka, walikuwa wakipigana, ni nani ambaye atakuwa mrithi? Ni nani ambaye atakaye kuwa mkubwa? Ni nani ambaye atachukua urithi? Alafu Esau akashinda hiyo vita. Wakati alitoka, mkono wa Yakobo ulikuwa ukimshika mguu ya kuonesha kwamba watoto walikuwa wanapigana ndani ya tumbo. Na hiyo wakati walikuwa wanapigana, mama yao na watoto walikuwa wameenda kumlilia Mungu, mimi mbona umenipa watoto lakini sasa wananisumbua. Mungu alikuwa amemwambia ndani ya tumbo lako kunapatikana nation mbili, lakini mdogo ata dominate huyo mkubwa. Sasa huyo mama alikuwa tayari iko na hiyo revelation. Ijapokuwa Esau alishinda hiyo nguvu na vita ya kimwili ya kuwa akatoka wa kwanza ndani ya tumbo la mama yake, lakini mambo ya urithi yanatokana na yale ambao Mungu alipanga. Si kwa nguvu ya mwanadamu ndio tunapata urithi wa mbinguni, ni kwa nguvu ya yeye aliyekupangilia wewe kupata urithi, si kwa nguvu yako. Ukitaka kuingia mbingu kwa nguvu yako hautaweza. Na ukiangalia wakati Isaka alikuwa kipofu, kisha ule ya Esau akataka kumpatia urithi Esau, akamwambia wende uniletee chakula ambao mimi napendaka, unipigie, alafu mimi nitakupatia baraka. Esau alikuwa mwenye nguvu, alikuwa muwindaji, akaenda kufanya hivyo ili apate hiyo baraka kwa kutumia nguvu zake za kianadamu. Lakini kwa macho ya Mungu, Mungu anachukia sana kazi ya mikono ya mwanadamu. Mungu anachukia sana kazi yote ambayo inatoka kwa mikono ya mwanadamu. Lakini Yakobo Alikubali, aliamini yale ambayo mama yake alimwambia, akavaa yale mavazi ya mkubwa yake. Kazi yote ni mama yake ndio aliifanya. Hakutegemea kazi ya mikono yake. Yakobo alikuwa ni mwongo, Yakobo alikuwa ni mtu ambaye yuko na character ambayo iko mbaya, lakini kwa neema ni yeye ndio amepata hiyo urithi. Na ule ambao alitaka kutimiza sheria ambayo baba yake alimwambia ufanye hivi ili upate hii, sababu sheria inakuambia fanya utapewa, na neema inakuambia alifanya umeishapewa. Sasa ni kwako wewe kukubali ama kukataa. Si kwa nguvu ya wanadamu. Tuache kutafuta kuurithi ufalme wa mbingu kupitia matendo yetu. Mungu ameshatayarisha tangu zamani. Sasa na ukisema that is no fair, that is no fair, tunasoma Warumi sura ya 9 mstari wa 21. Inasema nini? Je, mfinyanzi hana mamlaka juu ya udongo kutengeneza kutoka kwenye donge moja chombo kimoja cha heshima na kingine kwa matumizi ya kawaida? Kila kitu ambacho Mungu hufanya hutenda kulingana na kusudi lake la milele. Dhambi haikumshangaza Mungu ili ashtuke aseme, leo umefanya dhambi. Hapana. Na ndio kwa maana wokovu ni kipawa ya Mungu. Na ukisoma katika Warumi sura yake ya 11 mstari wa 29 wanakuambia Mungu habadilike. Wakati amekupa kipawa, wakati amekupa wokovu, hawezi akabadilisha, hawezi akairudisha tena. Tukiendelea kusoma katika Warumi tunaona hapo 23 anasema hatima ya kila mwanadamu baada ya kifo inategemea asili yake, kwa sababu mahali ulipotoka ndipo pia utarudi. Wanadamu wengi tunakuwa tunawaza kwamba tuko na hiyo kitu ambao wanaitwa free will, yani hiari huru. Hakuna free will, hakuna mambo ya hiari huru, sababu Mungu wetu ana mamlaka na juu ya matukio yote, na ana mamlaka juu ya mapenzi ya mwanadamu. Hiari huru ni uongo. Tukisoma katika kitabu ya Mithali sura yake ya 19 mstari wa 21 anasema mawazo mengi yako moyoni mwa mtu, lakini kusudi la Bwana ndilo litakalo simama. Ni Mungu ndiye anafanya kazi ndani mwako, sio wewe. Hakuna kitu ambao unaweza kujivunia. Kama leo uko Mkristo, ukifuatana na haya mafundisho, unapasha kumshukuru Mungu. Kama wewe uko na macho, uko na masikio, uko na kazi, uko na miguu, unapasha kumshukuru Mungu, sababu kuna wengi ambao hawakupewa hiyo neema. Kuna wengi ambao kwa leo hawako tena wazima. Si kwamba wewe haufanye dhambi ndio kwa maana wewe uko mzima leo, ndio kwa maana uko unaenda unahubiri, unaambia watu kama mkifanya hivi mtakufa. Hapana, wanadamu wote watapitia kifo. Hata wewe ambaye unawaza haufanye dhambi ni uongo, na wewe pia unafanya dhambi, tena pengine kuliko wale ambao unahubiri. Sasa kama wewe uko candidate unaambia watu wakimbie dhambi, alafu wewe bado ungali unafanya dhambi, aone kama hiyo ni unafiki. Sisi tunayohubiri ni kwamba tumtegemee Yesu kwa wokovu, Tusitegemee matendo yetu, tusitegemee nguvu za wanadamu. Ndio kwa maana hata Abrahamu, wakati Mungu alitaka kumbariki mtoto wake, Abrahamu akasema, Ishmaeli yuko hapo, ndiyo mtoto wangu wa kwanza. Mungu akasema, hapana, siwezi kumbariki Ishmaeli, nitambariki kwa mambo ya kimwili, atakuwa na mali, atazaa, lakini mambo ya urithi ni kwa mtoto wa ahadi. Ishmaeli ni mfano wa nguvu ya mwanadamu kutaka kupata urithi kupitia nguvu zake. Hiyo ilikuwa Abrahamu alitaka kwa nguvu yake yeye mwenyewe, kwa matunda ya nguvu ya kazi ya nguvu yake aweze akapata urithi huyo mtoto. Mungu akakataa. Atupate wokovu kupitia matendo. Wokovu ni kipawa ya Mungu. Pokea leo mafundisho yote ambayo umesikia hapo kitambo, ambao umebatizwa chini yayo. Kama hawajakufundisha yale ambayo mimi nimekufundisha leo, tubu na utafute ubatizo wa kweli chini ya mchungaji na mtumishi ambaye anafundisha mambo kama haya. Yoyote ambaye hafundishe mambo kama haya bado hajaokoka. Si kwa kama mimi leo natenda mazuri ni mapenzi ya Mungu. Kama natenda mabaya ni mapenzi. Sababu Mungu anasema nini katika kitabu ya Wafilipi? Filipi sura ya 2 mstari wa 13. Kwa maana Mungu ndiye atendaye kazi ndani yenu kuwapa nia na kutenda kwa ajili ya mapenzi yake mema. Ni Mungu ndiye anakupa nia na kutenda, sio wewe. Tumalize na kitabu ya Tito sura yake ya 3 mstari wa 4 mpaka 5, nasema, lakini wema wake Mungu Mwokozi wetu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa mara ya pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Amina. Ni Mungu alitufunga ndani ya dhambi, sasa na ni yeye mwenyewe akaleta suluhisho ya dhambi. Suluhisho inapatikana ndani ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, hapana ndani ya matendo yako mazuri. Hiyo unayofanya ni mzuri, ni mazuri ndani ya society, ni mazuri kwa wanadamu wenzako, lakini suluhisho ya dhambi ni yeye mwenyewe alitufunga na ni yeye mwenyewe akatufungua kupitia damu ya Yesu Kristo. Kubali injili ya leo, kuja upate ubatizo chini ya mafundisho ya kweli na utaokoka. Na sema Mungu awabariki na awakumbuke kwa yote ambayo mnapitia. Ni mimi mtumishi Cornerstone wa kikundi cha Sauti ya Mapinduzi ya Kikristo. Mbarikiwe.